Katika mwendelezo wa tuzo za TFF hapa Superdome Masaki, na hapa tuko na makamu wa rais wa klabu ya Yanga. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
TV3 kwema kabisa.
Salama kabisa. Tuzo zikiendelea hapa Superdome Masaki, bado zinaendelea humo ndani. Kwa upande wenu klabu ya Yanga, tumeona mmeshafanikiwa kubeba baadhi ya tuzo mpaka sasa hivi. Ni mnajivunia kwa kiasi gani kumaliza msimu mkiwa na mafanikio kwa kiasi hiki mpaka sasa hivi?
Kwa kweli tuna furaha sisi kama Young Africans kumaliza msimu kwanza kwa kuwa mabingwa, lakini pia tumetoa mfungaji bora wa ligi kuu, lakini haikuwa rahisi. Ilikuwa ni ligi ndefu, ligi ngumu, lakini ni faida ya kuwekeza katika football yetu, sio tu kwetu sisi kama Yanga, lakini kwa shirikisho. Kuhakikisha shirikisho kupitia bodi ya ligi tunakuwa na ligi iliyo bora. Tuna ligi ambayo inapata mvuto zaidi, tuna ligi ambayo ina ushindani, na ndio maana hata katika mechi za kimataifa timu zetu sasa hivi zimeweza kuwa bora na tunaweza kushindana na timu ambazo zamani zilikuwa zikituzidi. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni tunasema ni reflection ya yale ambayo yanatokea uwanjani, kwamba tuna mafanikio uwanjani na zinapokuja zawadi basi sisi kama Young Africans tunakuwa mbele pia kuzipata nyingi. Kwa hiyo kwetu ni faraja, ni furaha, na nawapongeza kwa ujumla wale waandaa tuzo hizi kwa maana ya shirikisho.
Yale mliyoyafanya yamekuwa bora zaidi msimu uliomalizika. Msimu ujao wengi wakitazamia timu inayofanya vizuri msimu ulioisha, msimu ujao itakutana na ushindani wa hali ya juu. Mmejipanga vipi kukabiliana na ushindani katika msimu ujao wa ligi na mashindano mbalimbali?
Unajua, bahati nzuri ni kwamba klabu yetu inaongozwa na timu ya watu ambao ni vijana, watu ambao wana kiu na njaa ya mafanikio, lakini wote ni watu ambao huwa wanatamani kwenda mbali zaidi. Tumekwisha tengeneza standard kubwa sana ya timu yetu. Kiu na matamanio yetu ni kuona tunazidi kwenda juu na kufika mbali zaidi. Yale ambayo tumemaliza msimu uliopita, msimu umeisha, tunataka tufike mbali zaidi ya msimu uliomaliza. Tuliweka rekodi ya kuwa na alama 80 za ubingwa, tunataka tuweke rekodi nyingine, tunataka tuwe tuna rekodi ya mfungaji bora zaidi ya magoli 21, tofauti na msimu uliomaliza. Tunataka tuwe na kikosi ambacho kinaweza kumaliza ligi ya kuchukua ubingwa mapema zaidi ili tuweze kujiandaa na mipango mingine, lakini ni vitu ambavyo vinahitaji muda na sisi tunaendelea kuhakikisha tunaboresha kila tunavyokwenda mbele.
Mimi nikushukuru sana, mimi tutakutana tena, mtaendelea baada ya kuchukua nyingine huko ndani.
Asanteni sana, na mimi nawapongeza TV3 kwa kazi nzuri.
Shukrani sana.
TV3, TV3, game on.